Mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 40 amepatikana ameuawa katika hali tatanishi huko Kimilili, kaunti ya Bungoma. Mkewe marehemu anasema mwenda zake Wycliffe Simiyu alichukuliwa usiku wa kuamkia leo kutoka nyumbani kwake na watu wasiojulikana waliokuwa na silaha. Mwendo wa asubuhi, mama huyo alipata mwili wa mumewe kando ya barabara mita chache kutoka nyumbani kwake.
Ilikuwa usiku wa kuamkia leo saa 3. Mimi mwenyewe hata nilikuwa mbele kwa sitting room. Nasema wacha nichaji simu kidogo. Mzee yeye alikuwa ameingia tayari kulala. Ambapo kidogo nikaona watu wanaipita na mlango. Katika hiyo harakati wakaniuliza, mama wewe wapi mzee? Wapi mzee mama? Lala chini haraka. Mimi wakanilalisha chini, wakaniwekea shoka, na wengine wakaingia bedroom wakatoka na mzee wangu. Katika hiyo hali wakanifungia ndani ya nyumba.
Kabla Simiyu achukuliwe kutoka hapa, tukuwe tumebadilishiwa by every post, watu wakuwe wametoka hapo wameenda, na ulete watu wengine hapo, bwana OCS. Na kama utafanya hivyo kwa masaa 24, sisi kama wananchi wa Bahai pamoja na Wacherekei tunaenda kuchukua njia ingine tukusaidie, tukuletee Kimilili ukae nao.